Kwa nini huwa unachoka?
Utamaduni mpya unanisumbua sana. Utamaduni wa jinsi wasichana wanavyolelewa, wakoje kwa ajili ya ndoa, pia dini zinakwendaje na utamaduni wa sasa. Kwa vyote vikawa vinanichosha kabisa. Kwa mfano unapozungumza masuala ya watoto wa kike, mimi nina imani kwamba mwanamke ni muumbaji, is a creator. Ni muumbaji wa hii dunia. Mwanamke. Mwanamke akiharibika, hii dunia imeharibika.
Kweli.
Umenipata? Achana mwanaume, yani mwanamke akiharibika, dunia imeharibika. Kwa unakuta miaka zamani wanawake waliolewa mabikira na walikuwa ni watiifu sana katika nyumba zao na waliwatuza watoto kwa heshima kubwa sana. Nikiangalia kizazi cha leo, wazazi, mama yuko bize, baba yuko bize, watoto ni kama wanajilea. Kwa unakuta jamii ya sasa ilivyo iko tofauti na jamii ya zamani. Sasa mtoto wa kike huyu wa leo, je, ana uwezo wa kuwa mama wa kuleta watoto ambao wanaweza kufaa kwa ajili ya hiyo jamii inayokuja? Kwa sababu mwanamke ni muumbaji. Kama wewe hapa ni mfanyakazi, unakaa kazini toka asubuhi mpaka saa 12 jioni, hujaonana na mtoto wako. Kwa hiyo mtoto wako humtengenezi kwa ajili ya dunia ijayo. Kwa nini nikasema nachoka na zile tabia zao za kisasa. Yaani nachoka.